Na kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana Mombasa sasa kimechukua mkondo mpya baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuidhinishwa leo na tume ya IEBC na kupewa cheti chake cha kuwania kwa tikiti ya chama cha Wiper ndani ya muungano wa Azimio One Kenya. Hatua hii inajiri baada ya mahakama kuu Mombasa kuagiza IEBC kupokea vyeti vya Mike Sonko na kumruhusu kuwania ugavana wa Mombasa Agosti 9. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Baada ya mchakato mzima wa mirundiko ya kesi kortini uliomkabili aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, hatimaye ameshusha pumzi kwa kuidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC kugombea kiti cha ugavana Mombasa. Leo Mike Sonko amewasilisha vyeti vya ombi lake na kupezwa cheti cha ugombezi.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa process yetu imeenda vizuri, tumekuwa cleared, tumepatiwa certificate, tuko nao kwa mkono. Kwa hivyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa katika ballot.
Sasa Sonko anasema wako tayari kutingisha jiji la Mombasa ndani ya siku 25 zilizosalia hadi uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na hatimaye kujinyakulia ugavana kaunti hii.
We must campaign. We must go to the grassroots. We must go kuomba kura kwa the great people of Mombasa. I think they'll understand us also. The court battles we had, the IEBC cases we've been having, and I want to repeat myself, we thank God for this big victory, because this to us is like victory already. This is like winning already.
Ujio wa Sonko katika kinyang'anyiro cha ugavana Mombasa umekuwa ukiibua hisia kali ndani na nje ya kaunti, ikizingatiwa kuwa alikuwa anakabiliwa na vizingiti vya kimaadili kwa madai ya kuvunja sheria wakati akiwa gavana Nairobi. Sasa Sonko ameanza kutikisa siasa za Mombasa, kwani tayari alikuwa amebumburusha wengi katika majukwaa ya kampeni kabla ya kesi kumkabako.
Tunawaambia opponents wetu, hata zikiwa zimebakia siku 26, wanajua Mbogo na Sonko ni kiboko yao. Let them watch the space. The 26 days are more than enough. Even if we were given a week, tutawaonesha cha mtemakuni.
Huku wakiendeleza kampeni zao, wamesema wanatarajia kuwa IEBC itachapisha majina yao katika gazeti rasmi la serikali kufikia Jumamosi.
The first process ni kuwa lazima kwanza kuwe cleared by the returning officer, then they send the names to Nairobi for gazettement. So we hope the gazettement will happen before Saturday for us to appear as the contenders for the gubernatorial seat for Mombasa.
Lakini kuna order ya mahakama ya kusema tukishapewa clearance leo tukue gazetted, and definitely the same process happened in Kiambu.
Kivumbi tayari kimetifuliwa, mchezo ukianza upya, kila mmoja akipigania kiti hicho ambacho kinaonekana kuwa na ushindani mkali. Sonko atamenyana na Abdulswamad Nassir wa ODM, Hassan Omar wa UDA, Daniel Munga na Awiti Bollo VDP na William Kingi wa PA. Mshindi atamrithi Ali Hassan Joho anayemaliza muhula wake wa pili kama gavana wa Mombasa. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.